Naam, tu katika mji wa Makambako, kama jinsi ambavyo unajulikana katika mji wa Ja People. Niko na vijana ambao ni mashabiki wa Yanga hapa. Nani mwenzangu?
Hapa naitwa Hussein Ngosongo.
Tunapokwenda kuelekea katika pambano la kesho tarehe 16 kati ya Simba na Yanga, unazungumziaje hilo?
Da. Picha ilianza game itakuwa tafu. Yaani itakuwa rahisi kama inavyozungumziwa.
Nani unampelekea ushindi katika mechi hiyo?
Da, hapo 50-50 baba.
Unazungumza na shabiki wa Yanga ali maarufu katika mji huu, mji wa mkoa wa Makambako. Ni msanii mmoja maarufu sana katika mji huu. Sasa hebu nieleze, unadhani Yanga anapigwa ngapi mwanangu?
Wewe hatupigwi baba. Hatuwezi kupigwa. Pale tuna watu ambao tunawategemea.
Simba sio, ngoja, simewasikia Simba lakini washamshusha mzee mzima kabisa katika China pale, unasemaje hilo?
Sasa wewe matokeo ya mpira, alafu mpira dakika 90. Simba mwenyewe ile game anacheza hiyo ya juzi, alikuwa hana uhakika kama anaweza akatoboa. Kwa hiyo bahati ilikuwa ya kwao nini, wameshinda goli moja sawa.
Kwa unaniambiaje kikosi chako cha Yanga kesho?
Si kesho tuko fiti, ila kuna mawili. Draw au
Kwa nini upeleke draw wakati mnaamini kabisa kwamba kesho mnashinda?
draw hapo inawezekana. Kwa sababu gani? Kikosi cha Simba kwa upande fulani wamejizatiti yani. Alafu wana watu fulani wanaotishia, umeshaelewa?
Nani unamzungumzia? Pale kuna mnyama Kagere.
Huyo bwana hafai, umeshaelewa?
Hafai, si unamwamini yani kwamba kesho mchina hapa mnalala.
Mtu fulani. Hatuwezi kulala. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dante pale Yanga, umeshaelewa?
Lakini sasa mbona washabiki Yanga kama mna wasiwasi fulani hivi?
Wasiwasi tunao kutokana na matokeo tuliyoyapata nyuma nini, alafu Simba wenyewe wanajitia jeuri walipompiga Mwarabu yule nini.
Sasa sikia Msimbazi wanazungumza pale kwamba Zela yale madude yameshakwisha yale.
Umeshaelewa? Madole gani?
Madude, si unajua madude, kwani unajua madude?
Sasa sikia, unasikia?
Si mkongo yule.
Unasikia? Picha inabidi uelewe kitu kimoja. Level ya nanili ya kocha kama nanilia Zaela ni level ya juu sana, umeshaelewa? Yaani level unasema hivyo kivipi? Kwamba jamaa ana uwezo wa kutengeneza timu.
Sasa kwa nini hapa mwishoni ameshindwa kupata matokeo?
Ndo hali ya mpira hiyo, hatuwezi kunanilia. Japo anapoenda anakuwa na imani ya kitu fulani.
Sasa utashindwaje pale China pale kesho kugongwa tano wewe?
Umeshaelewa? Tano unapigwa hizo inakuwa lede au?
Kupaita pa mchina mkakamatwa.
Hiyo inakuwa lede. Umeshaelewa? Kesho matumaini yangu mimi game kwa sababu itakuwa ngumu. Umeshaelewa?
Aya.
Simba sikiliza, unasikia? Simba sio wabovu. Umeshaelewa?
Unaamini?
Simba kiukweli Simba sio wabovu, ni timu kubwa. Yaani ni timu kubwa Tanzania.
Okay, unaongea na Makambako TV. Niko na mheshimiwa mwingine hapa. Bwana wewe unazungumzaje mwanangu pambano huo?
Mapambano uko vizuri, game itakuwa tamu kama kawaida.
Okay. Nani mwenzangu? Yanga, Simba?
Shabiki wa Simba huyu hapa.
Mimi ni Simba.
Simba. Sasa mbona usemi kama mnyonge mnyonge hivi inakuwaje?
Amna. Mimi ni Simba.
Mwanangu unaniambiaje kijiweni hapa mwanangu?
Si uhakika ni ushindi tu yani.
Simba hiyo. Ndio maana unaona una ready ready.
Simba.
Yaani ni jana tu ilikuwa Valentine Day, naona una wekundu.
Ladi ladi.
Umevaa leo jana.
Bwana, yani Boxing Day ya Valentine.
Boxing Day kuhusu Simba hiyo. Mnyama.
Kabisa.
Asante sana.
Uhakika.
Dabi hilo. Okay, dabi la Mchina.
Dabi moja hatari sana.
Sasa unasikia? Mimi nakwambia hawa hapa wachomoki tomorrow hiyo.
Asante sana.
Hiyo kesho saa 11 hiyo utaniambia
Tomorrow hiyo.
Mimi nakwambiaje?
hawachomoki.
Kesho hizo tatu.
Bora tutoe sare ila mtu atafia uwanjani.
Kesho tatu hawa. Tatu hawa.
Bora tutoe sare ila mtu atafia uwanjani.
Mbona bwana?
Haya, unaongea na Makambako TV.
Watafia uwanjani wale.
Makambako TV, basi usiache kusubscribe channel yetu ya Makambako TV.
Zake mbili, lakini zote mbili.